Baada ya kutokuwa na kiwango kizuri katika mwendelezo wa NBC Premier League na katika michuano ya kimataifa, mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki, kumekuwa na mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram, na wachambuzi wengi wamekuwa wakisema Aziz Ki ameshuka sana kiwango chake mpaka imefikia hatua ya kocha Nabi kuanza kumweka benchi. Na ikumbukwe katika kipindi cha nyuma kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alishawahi kuulizwa kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Kocha wa Yanga mwenyewe alijibu ni kwamba ni mchezaji mzuri, tatizo ni kuto kuingia kimfumo, yani hachezi kama mfumo ambavyo unataka. Na ikumbuke kuna baadhi ya mechi Stephane Aziz Ki amekuwa akianzia sabu, na kuna mechi alianza kabisa katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili akatolewa kutokana na hali ya kutokuwa na kiwango kizuri katika mchezo huo. Na baada ya mechi hiyo ilimsababishia Stephane Aziz Ki kuanza kusugua benchi katika baadhi ya mechi, na imekuwa hivyo katika mechi kibao, hasa hadi hizi za kimataifa amekuwa akianzia benchi kutokana na performance yake kushuka. Sasa mara baada ya mechi ya jana kumekuwa na mjadala mzito sana kuhusiana na kiwango chake kutokana na mechi ya jana aliingia kipindi cha pili na performance yake kiuhalisia ilikuwa imeshuka sana. Kwenye mtandao wa kijamii hususan katika mtandao wa Instagram kukazuka mjadala kuhusiana na performance yake, hususan tangu alivyotua Yanga mechi ya kwanza ile ya watani wa jadi dhidi ya Simba katika ngao ya jamii ndio ilionekana alipiga kiwango kizuri sana, lakini baada ya hapo kiwango chake imekuwa ni cha kusuasua, mechi ya perform, mechi ya perform. Baada ya performance ya jana dhidi ya Geita Gold katika mchezo wa robo finali wa Azam Federation Cup kimewastua watu wengi sana, na hivyo kupelekea mpaka kumuibua kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine Haji Sunday Manara, na yeye kwa upande wake ametoa maoni yake kuhusiana na watu wote ambao wanambeza mchezaji huyo Yanga. Manara anasema hivi: tumebaki na wachambuzi wachache mno wenye kufahamu misingi ya football, wenye kujua uhalisia wa huu mchezo. Wengi wao na hata hivyo passion yenyewe hawana, ni vile shughuli za kufanya mjini hakuna, imebidi wavamie fani zisizowahusu. Mijadala yao kuhusu Aziz Ki ina prove hilo pasi na shaka. Sijui nani aliwaambia mchezo wa mpira utakuwa katika fomu yako siku zote, Messi, Pele au Ronaldo. Yupi kati ya hao mastaa wakubwa always anakuwa bai uwanjani? Kama hilo hawalijui, huku kwenye football kimewaleta nini? Dogoli au mchezo wa pete ni sehemu yao sahihi inayowafaa kuwepo. Sijui kipi kimewaleta huku. Mayele asipofunga game mbili tu wanaanza kumponda, baadaye wanaona aibu. Hawa hawa Batamaji ndio walimponda Lomalisa, leo wamenyuti. Ni huku hawa hawa ndio walimsema Bakari Nondo Mwamnyeto sio beki bora. Leo sura zao zimeinama chini kama mafisi yaliyofumaniwa ukweni. Azizi, you are magician bro. Football ndio ipo hivyo na sio ajabu nyakati nzuri au nyakati humtokea mchezaji yoyote yule. And this is quite ordinary kwenye life cycle ya footballer yoyote duniani. Prove them wrong haraka na rejesha mind yako kutekeleza majukumu yako kiufasaha. Wewe ni mchezaji mkubwa mno. Nitakukumbusha watakaporudi kukuimba tena. Hawana haya hawa. Waliwahi kuchangisha hadi bukubuku kumtoa njiani Mayele. Sasa hivi selfie wanaomba na kisha wanaposti bila aibu. Kikubwa wananchi tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu katika nyakati zao nzuri na nyakati zao mbaya, na tusikubali kucheza biti za mashetani polini na kaswende zao sugu zisizosikia dawa. Naitwa Bugatti, ukipenda niite Buga. Na huo ni ujumbe wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Manara kwa upande wa Stephane Aziz Ki mara baada ya kuwa na mijadala kuhusiana na performance yake ya mchezaji huyo wa Yanga, ambapo hivi sasa kiwango chake kimekuwa duni kidogo tofauti na hapo awali, hususan katika klabu yake ya zamani aliyotoka ya klabu ya ASEC Mimosas. Na tangu alivyotua hapa nchini katika klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans, kiwango chake kimekuwa ni cha kususua, yani mechi hii ana perform vizuri, mechi inayokuja at least mechi inayokuja hivyo, mpaka ikasababishia kocha wake mkuu Nasreddine Nabi kuanza kumweka bench katika baadhi ya mechi, na sasa hivi imekuwa kama tamaduni kidogo, kwa sababu amekuwa akiingia sana kipindi cha pili tofauti na hapo mwanzo alivyokuwa akifika ambapo alikuwa ni first 11.